Nataka kufunja kila kitu kutoka kwa hii familia. Chochote kilichozungumzwa, kilichofanyiwa hizi vitu, ninaharibu
Bomoanisha kabisa.
na kuharibu,
Kuja kabisa daktari.
Kanyaga, kanyaga, kanyaga.
na mimi nafunja
Kabisa. Kabisa.
Vunja miguu zao.
Siko, naumia, naumia.
Vunja mikono, vunja mikono.
Mami, tulia kwanza. Mimi hata nimechanganyikiwa mama.
yale ambayo walikuwa wamefanywa kwa hizi vitu, ninaregesha tena.
Pinda shingo.
Kabisa.
Kufa.
Naumia siko.
Dedi huko.
Samehe mama yangu. Daktari msamehe. Naomba tu daktari. Nimwambia atawaletea kila kitu. Kila kitu tu apone daktari.
Naumia. Naumia, naumia, naumia.
Daktari mponye. Daktari msamehe.
Akiponywa hutarudisha.
Daktari samehe yeye. Daktari msamehe.
Eh?
Naomba tu msamehe.
Ah, hapana daktari, hata usionee huyu huruma.
Msamehe.
Sia saa hii mimi sina shida na wewe, shida ya mwenye niko na yeye ni huyu.
Iko haja gani mtu ni mzima na hana hata hela? Hii hata wewe daktari utakufa bure kabisa.
Ni hivyo.
Utakufa tu. Hii ni kutumaliza Baba Jerry.
Utumia tu ukora kutafuta hiyo pesa, eh?
Hii ni kutumaliza.
Ni mali yangu.
Unafuliza mtoto hapa kuniongelesha vibaya.
Hapana, ni mali yangu, rudisheni yote.
Mali ya nini? Hata nyinyi mtakufa tu.
Ni mali yetu, ni mali ya familia.
Hakuna mtu atakufa na mali yake, mtakufa.
Hata kama ni yetu,
Ni yetu.
Hiyo ni kunionea.
ni ya familia.
Endeni mutafute pesa yenu.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Mtoto saa hii uko sawa?
Kabisa,
Kabisa, kabisa.
Eh?
uko sawa.
Iko sawa.
Amepona, si ndio?
Kabisa.
Ah, nimefurahi sana.
Ako poa.
Hebu niletewe zile nini, zile mafimbo zake. Hebu leta zile fimbo zenye alikuwa anatumia.
Tulikuwa na huzuni hapa.
Ndio hizo hapo hivi, silete.
Hapa tulikuwa na huzuni sana.
Umekuja tu amebebwa muone sahi.
Eh?
Siko, siko.
Mami tulia.
Niamsheni hapa. Niamsheni.
Hii vitu hatutaki kuiona kwa nyumba yetu tena.
Hata sitaki kuiangalia mimi.
Eh?
Sitaki mahali naiona mimi.
Hizi vitu aliyekuwa akitumia
Nimefurahi.
Suna nikutembea.
ninafunja,
Watu viatu toka.
ninafunja, ninafunja tena, ninaharibu na kurekesha kwa aliyetuma,
Back to sender.
aanze kuteseka mahangaiko
Shindo.
kuanzia saa hii
Siko.
na hata kuendelea.
Siko. Siko.
Mami tulia.
Siko. Siko.
Vunja sio si tumefunga.
Siko.
Natoa kwa hii familia nikirudisha kwa hizi familia.
Siko.
Back to sender.
Ninatoa kwa hii familia, nataka kuharibu hizi vitu.
Hii ndio mambo mlikuwa mmetupangia hii. Eh?
Kwanza mimi alikuwa amenipangia.
Kile ambacho kilikuwa kimenenwa kwa hizi vitu ninafunja. Nataka kufunja kila kitu kutoka kwa hii familia. Chochote kilichozungumzwa, kilichofanyiwa hizi vitu ninaharibu
Bomoanisha kabisa.
na kuharibu,
Kuja kabisa daktari.
Kanyaga, kanyaga, kanyaga.
na mimi nafunja
Kabisa. Kabisa.
Vunja miguu zao.
Siko, siko, naumia, naumia.
Vunja mikono, vunja mikono.
Mami tulia kwanza. Mimi hata nimechanganyikiwa mama.
yale ambayo walikuwa wamefanywa kwa hizi vitu, ninaregesha tena.
Pinda shingo.
Kabisa.
Kufa.
Naumia siko.
Dedi huko.
Pia tutaishi
Sijui kama yule mwenye alikuwa anatumia anaweza angalia, angalie.
Kadedi. Bomoanisha hii kitu. Eh?
Naona kwa mamlaka ambao nimepewa nimefunja.
Hiyo ni shingo yao.
Kwa mamlaka ambao nimepewa
Katanisha Kata, kata, uko na nguvu.
tunafunja.
Hiyo ni mashingo zenu zinavunjika.
Hakuna kutembea tena na hizi vitu.
Naumia.
Msichana njoo. Kuja.
Enda.
Onyesha watu vitu ulikuwa unatembea nazo. Wale walizoona hizi vitu huyu msichana alikuwa anatembea nazo.
Tumemregeshea miguu yake, nguvu imerudi. Hizi vitu hata waitembea nazo tena kuanzia saa hii na hata katika maisha yake atakao kuwa katika kwenye uso wa hii dunia.
Amen.
Mam, tulia hapo.
Sikumu, naumia miguu. Naumia miguu.
Teseka, teseka.
Naumia miguu.
Daktari.
Ngai, naumia miguu.
Daktari, mimi naomba tu samehe mama yangu daktari. Daktari msamehe.
Wakati mnatesa watu wengine huwa mnasikia aje?
Msamehe daktari. Daktari msamehe tu.
Huyu mtoto tulimpata akiwa kitandani anateseka.
Daktari samehe mama yangu.
Mwenyewe alifanya hivyo.
Wewe huwa unasikia aje wakati mama yako anachukua uhai wa mtu anaweka kwa mafimbo?
Mkono. Unaona vile alikuwa anakufanya kwa
Huwa mnafikiri watu wanasikia aje?
Atarudia tena daktari.
Huwa mnafikiri watu wengine wanasikia aje?
Atarudia tena. Daktari, ninaomba.
Unaona huyu mama?
Daktari.
Mimi nataka niulize hivi.
Daktari, naomba tu.
Wakati watu wengine wanateswa wamewekwa kwenye scratches, huwa mnasikia aje?
Imewarudia maneno.
Samehe mama yangu.
Huwa mnasikia aje?
Daktari, tujaifanyiwa hivyo tena.
Huwa mnasikia aje?
Tujawahi fanyiwa daktari.
Omba yule mtoto msamaha, sio mimi.
Njeri, Njeri,
Omba huyo mtoto msamaha.
Usimshike, ngoja, kaa
Njeri.
Hebu achana na sisi.
hapo, kaa huko.
Sameheni mama yangu.
Wachana na mtoto wangu.
Sameheni mama yangu.
Wachana, wachana na sisi wewe.
Kaa huko.
Onani vile anakaa.
Wacha umie.
Daktari, si msamehe.
Wachana na
Daktari,
Hata
hata
naomba
usiogope huyu.
uliumia, usimwogope.
tu. Daktari, naomba. Samehe mama yangu. Daktari, msamehe. Naomba tu daktari. Nimwambia ndawaletea kila kitu. Kila kitu tu apone daktari.
Naumia. Naumia, naumia, naumia.
Daktari mponye. Daktari msamehe.
Akiponywa hutarudisha.
Daktari samehe yeye.
Unaona alikuwa anatucheka. Sasa nani
Daktari msamehe. Naomba tu msamehe.
Hapana daktari, hata usionee huyu huruma.
Msamehe daktari. Daktari, ni wewe ninaambia. Msamehe. Msamehe daktari.
Ni nini utakachofanya nisikie huo msamaha unasikika?
Msamehe. Nitawaletea kesho. Niko na kwa akaunti niko na 750.
Pekee.
ulikuwa peke yake.
Nitaleta kesho hiyo.
Sidhani ni hiyo peke
Eti?
Niko na hiyo pesa.
yake. Sidhani
Uko na nini?
Nitaileta. Niko na 750,000.
Ha?
Nitawaletea.
Hebu angalia zile vitu zenye zimefunjwa pale.
Nimeona.
Hebu leta hizo vitu, weka hapa kwa huyu mama.
Nimeona.
Weka kwa huyu mama hapa hivi. Hizi ni nini?
Nini scratches?
Kazi yake ni nini?
Ni mtu anazitembelea kama hawezi kutembea.
Na vile alikuwa amekutambua.
Haya, nataka nikuambie hivi. Hata wewe enda kwa duka ununue hizi vitu letee mamako atembee nazo.
Hapana daktari, kweli sitaweza daktari.
Utaweza, si uko na pesa?
kona
Si uko na pesa?
Sina, niko tu nayo, ndawaletea kesho.
Wewe enda ununue, ununulie mama yako hizi vitu awe akitembea nazo.
Nitawaletea hizo pesa kesho. Hapana daktari, kweli hataweza.
Enda ununulie mama yako hizi vitu awe akitembea nazo.
Hataweza kutembea daktari. Hataweza.
Wewe nyinyi wakati mama yako alikuwa ametuma kwa yule msichana, mlijua itakuwa hivi?
Hataweza. Daktari, nifanye nini basi? Daktari, niambie nifanye nini?
Tukiwa hapa nilikuambia lazima kila mtu atafuna alichopanda. Wakati mama yako anafuna kile alichopanda, mbona unamhurumia?
Aki daktari, asikae hivi tu. Aki kweli.
Wakati mtu anafuna alichopanda, kwa nini unahurumia mtu alichopanda?
Daktari
Kama mtu alipanda maharagwe
anaumia.
Naumia.
na wakati wa mafuno imefika, si
Anaumia daktari.
Naumia.
atafuna mahindi?
Hapana daktari.
Nataka na kuamuru tulie, na kuamuru mtulie,
Daktari, mtusamehe.
Naumia.
na kuamuru tulie.
Daktari.
Nataka niambie watu hivi, ulichopanda ndicho utakachofuna. Atulichofanya nini?
Ulichopanda ndicho utavuna.
Kama unapanda maofu, hakuna siku tutafika mbinguni kabla hujalipwa. Tumesema kuwa kila mtu analipiwa wapi? Hapa hapa.
Hapa hapa duniani.
Niamsheni.
Hakuna mtu mwenye anaenda kulipiwa huko ati malipo itakuwa mbinguni.
Niamsheni.
Mbinguni tutakapofika pale, watakatifu watakuwa wanaimba, wakiinama, wakiinuka, wakinyenyekea, wakifanya nini?
Daktari.
Wakikula asali na maziwa.
Na kuimba.
Mbinguni hakuna msamaha yenye tunaenda kutafuta huko.
Huko ni kuimba.
Msamaha yote ni hapa. Sasa hebu nikuulize tena mara ya pili kabla sijaondoka hapa hivi. Huyu mama nikimtoa hapa hivi, ni nini utakacholeta ifurahishe moyo wangu, ifurahishe wale, ndio nifanye kile nitakachofanya huyu mama atoke hapa hivi?
Daktari, nimekupromise kesho asubuhi naenda kuleta 750,000. Nitaileta asubuhi.
Hebu niitie Brighton.
Daktari, daktari, naumia.
Brighton, tafadhali njoo. Wewe utabeba huyu mama vile nimebeba huyu mtoto.
Kuja.
Baba Njeri, kuwa na huruma.
huruma gani?
Eh?
Ulihurumia Njeri.
Utabeba huyu mama vile anabeba huyu.
Utanunua crutch, ashindwe kutembea.
Hapana, Baba Njeri usiwe na
Bwana Brighton, naomba ukae hapa. Ujue hii kazi wewe ndio uliniitia, na kwa heshima yako mimi nikafanya heshima nikakuja na tukapata vile mtoto alivyokuwa, na kila mtu aliona vile mtoto alikuwa. Leo hii mtoto ametembea, tumefunja hizi vitu, thibitisho kuwa mtoto anatembea. Msichana tembea pale hivyo watu waone kama unatembea. Tembea hivyo. Ringa kidogo wakati mwingine. Haya, rudi ukae. Mtoto anatembea.
Naumia daktari.
Aliyefanya hiki tumemgundua amekaa pamoja na sisi. Na sio mimi, mimi nimesema kile kilichofanywa kirudi kwa mwenyewe, kimerudi kwa mwenyewe. Huyu amekuja kurequest mama yake arudi sawa, kesho wacha aseme kwa mdomo wake. Sema.
Brighton, kesho naleta 750,000.
Niamsheni. Naumia.
Nitawaletea kesho asubuhi.
Nipelekeni nyumbani.
Ulikuwa umeweka ya nini?
Hapo daktari, najua kuna mambo ambayo wewe ndio unajua vizuri vile ambavyo unaweza yafanya. Mimi naomba niondoke sababu hata mimi huyu mama ananichukia. Ingekuwa ni uwezo wangu, ningesema abaki kuwa hivyo.
Brighton, Brighton usiseme hivyo. Brighton usiseme hivyo.
Mimi ananichukia. Mamake ananichukia daktari, you know very well.
Brighton, Brighton ni mimi nimeomba, si mama yangu.
Hapana. Kijana.
Brighton.
Unasikia vile anaongea
Haya.
Brighton,
kunihusu vibaya?
Haya,
unajua hizi pesa
Brighton.
Brighton enda.
Acha niondoke tafadhali.
zilikuwa za huyu.
Umesikia?
Daktari niamshe.
Daktari wewe tu.
Sasa nimemaliza kazi yangu,
Unatupia kazi mingi sana.
Nimemaliza maneno.
mimi nataka kuondoka.
Daktari, daktari tusaidie.
Siku, waambie wanikusaidia tu nikupeleke nyumbani.
Nimekuambia hivi,
Siku.
Kazi kweli.
hizo pesa ziko ama ni kitu unaenda kutafuta?
Ni pesa naleta ziko. Ziko, si kutafuta daktari, ni pesa nitaleta kesho.
Daktari niamsheni. Shika mkono. Shika mkono. Shika mkono. Shika mkono. Niamsheni daktari.
Daktari tusaidie.
Daktari.
Nitakusaidia.
Unakumbuka vile alikuwa ananiongelesha huyu?
Nataka nikusaidie.
Mama Tusi.
Na hii ni kuheshima.
Mpaka ananinyamazisha.
Yes.
Hizo pesa ziko ama haziko?
Daktari, pesa niko nazo.
Una hakika?
Niko nazo.
Njeri, nimfanyaje huyu mama?
Njeri. Njeri, tutaleta.
Nimsaidie ama nimuache hivi?
Njeri, sema tu amsaidie.
Msaidie.
Njeri, tutaleta pesa.
Nyinyi mlipokuwa mwanifanyia hivyo,
Njeri, usianze hivyo Njeri.
Hawatarudisha pesa wakiwafunga saa hii.
Njeri, Njeri, wewe unajua pia tumekuwa na wewe Njeri.
Jeri. Wacha nimuongeleshe.
Wacha akaekae hivyo.
Njeri, msaidie tu.
Wacha akaekae hivyo.
Hapana.
Baba Njeri, nyamaza ni Njeri, ninaomba msamaha kweli.
Ni mtoto wetu.
Njeri, Njeri, ambia tu daktari.
Jeri. Jeri daktari. Mwambie. Mwambie nisamehe ndio leo.
Njeri, samehe mama yangu.
Lete maji.
Asame nisamehe ndio leo mahali mzuri ndo apate ndoa yake mzuri.
Njeri, wacha tumuamshe tuone kesho kama ataleta hizi pesa.
Nitawaletea.
Nitawaletea.
Nitaleta Njeri.
Hakuna kitu ngumu kwa Dr. Ondigo. Hakuna kitu ambao ni ngumu.
Naleta.
Hakuna kitu ambao ni ngumu.
Tuwezi toroka mama Njeri.
Kwa Mungu ni sio
Daktari atawarudisha hapo.
Shika ya maji. Mbona unashika na nguvu hivyo? Eh? Umestuka? Umejua kifo kiko? Eh?
daktari.
Umejua kifo kiko? Unajua kifo imetengenezewa kina nani?
Usinikufe.
Mama yangu hapo.
Hmm? Hmm? Unajua? Hmm?
Kwanza hii.
Unasikia aje wakati unaona mtu anatembea na hizo vitu?
Nasikia vibaya.
Unasikia vibaya? Sauti imeisha?
Daktari.
Kunywa hayo maji kidogo, rudisha sauti kidogo tu. Very good. Haya, pumua kidogo. Ah, sawa. Haya, niambie tu kama umetulia, unataka tufanye nini? Nitakusikiza sasa.
Daktari.
Breathe in, breathe out. Ah, sawa. Haya. Wacha kustuka. Haya, sasa niambie unataka nifanye aje?
Naomba tu amke arudi vile anakuanga.
Alafu
Kesho nitaleta hizo pesa.
utaleta hizo pesa? Haya. Mwagie maji kidogo kwa miguu. Kwa hiyo mguu. Hapa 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 kidogo tu. Kidogo tu. Haya, enda kwa hii tena. Kidogo tu. Kidogo tu. Haya. Mwagie kwa mikono yake hapo kidogo. Kidogo tu. Haya. Mwagie hapa kidogo. Kidogo.
Niamshe. Niamshe.
Haya, mfuruta akae.
Mguu
Tena mwaga kwa hii mguu kidogo hii. Jarudi sawa hii. Mwaga hapa. Mwaga kwa hii kidogo. Aya, unasikiaje miguu? Uchungu?
Haina nguvu.
Haina nguvu. Haya, mpatie hayo maji ashike. Kunywa kidogo.
Haina nguvu.
Mkunyishe kidogo.
Na kiburi isirudi.
Mgongo hapa. Na hii tulikuwa tunaiba head soda, head soda inside.
Haya.
Mama, uko sawa sasa?
Mwagia hapa kidogo hapa. Kidogo tu.
Niwa.
Kidogo. Ah, huyu mama yuko sawa. Mwache akae hapa.
Mama,
Muinue akae hapa.
Nitainua na daktari.
Muinue akae hapa. Muinue.
daktari mwenu ametaka umuinue.
Muinue, acha mambo mingi hapa.
Muinue.
Mimi sina nguvu.
Simama wewe.
Hebu kidogo, hebu kidogo.
Amka ukuje mama.
Hebu kidogo.
Haya, kuja mama.
Daktari nisalimie, nisike.
Ah ah.
Wewe simama wewe.
Ama unataka kurudishwa venye
Hapana. Hey, ai.
Mwache akae hapa.
Daktari, we. Mnaniua.
Chukua hayo maji mpatie kidogo.
Mnaniua. At least nimerudi nguvu. Daktari, Mungu akubariki. Hata hiyo viatu siku twende nyumbani.
Tulia hapa, mnaenda nyumbani mwanzo wapi?
Si tumepona daktari.
Nataka kukuuliza hivi. Unajua hizi vitu nani alikuwa anatembelea?
Siko wapi?
Hizi.
Haya. Hata sikuwa nimeona hizi.
Unajua mwenye alikuwa anatembelea?
Si Njeri. Haro mami. Haro.
Huyu ndiye aliyekufanyia hivyo.
Nimepana. Mimi nasema unisamehe mami. Mimi. Ai, daktari hapa bado. Hapa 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 hapa.
Ni pole pole ushapona. Utapona tu pole pole.
Hapana.
Huyu ndiye aliyekufanyia hivyo.
Tulia mama.
Njeri. Oh, Njeri nakupenda. Njeri, nimekuombea kutoka siku ya leo. Ile siku utakuja kuolewa na wanaume wako ukue Mungu mwanaume mmoja ule atamuoa abarikiwe na boma mzuri.
Wanaume wake wangapi? Kwani ni wanaume wangapi wataenda kumuoa?
Njeri.
sitaki maombi yako.
Eh?
Sitaki maombi yako.
Sasa mama Njeri, siongee na mtoto.
Ah, sitaki maombi yako.
Sasa hataki msamaha.
Leta hizo vitu hapa hivi sasa.
Leteni mafuta ya taa, tuma yule kijana. Anakuwaga na kiburi. Tuchome hii.
Songeza hiyo ngine hapa, hiyo raba.
Lete. Shindwe katika jina la Yesu.
Wewe ndo
Hazina mamlaka kuanzia saa hii.
Amen.
Mama urudi ukuwe sawa.
Amen.
Mama urudi ukiwa sawa.
Amen.
Hazina mamlaka tena.
Amen.
Mama urudi ukiwa sawa.
Amen.
Mama urudi ukiwa sawa.
Amen.
Shika hii fimbo. Shika vizuri. Utimishe haki ulioweka mbele ya mama yako.
Nitaleta kesho. Mama, kesho umepona hapo juu nimesema naleta kesho 700,000.
Nini nalete? Wewe ni nini?
Mama, nitaleta hizo pesa, mimi mwenyewe naleta.
Sasa sisi tubaki bila pesa kwa boma yetu.
Mimi naleta mama.
Usisahau shamba.
Mimi ndio naleta hizo pesa mama.
usipoleta.
Sasa ni nini sasa?
Ah, mama tulia, mimi nitaleta 750.
Pesa ngapi? Uhui, kai, tumeisha hivyo.
Nitaleta. Mama, mimi nitaleta.
Wanjiku, Wanjiku, Wanjiku tuna hivi kai. Mwathani, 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 Mwathani. Mungu, Mungu.
Basi siarudishe vile alivyo.
Yaani hata hauko sorry mtoto wako amekubali kuleta.
Tubaki bila ndururu.
So heri ubaki uwe na pesa lakini wewe huwezi tembea, si ndio?
Mshahara wa dhambi ni mauti.
Mama, tutatafuta pesa ingine, tutatafuta.
Kila mtu atalipwa kulingana na
Mutarudisha paka ile mulikuwa mmekula.
Utaanza kusurura, utaanza
alichofanya. Hiyo
Ah, mama,
kusurura.
ni juu yenu,
najua nitaleta hizo, nitarudisha.
Utafute.
muende vile mtafanya. Na nafikiri inafaa sasa ni unionyeshe shamba ulioandikiwa jina yako.
Bas.
Daktari, tubaki na nini sisi?
Mimi sitaki kujua mambo ya kubaki, mtabaki na nini ama mtafanya nini.
Mali ya wenyewe inarudi kwa wenyewe.
Mtoto ataenda kusurura taoni.
Acha azurure.
Aende surura, aende
Kama wengine.
Nimekupea wiki 2, ukileta hiyo pesa hapo uende kazi ya taoni kusurura huko.
kufanya nini?
Mimi lazima nikae na pesa.
Hiyo ni juu yenu.
Siwezi.
Kuanzia saa hii mimi sina shida na wewe. Shida ya mwenye niko na yeye ni huyu.
Iko haja gani mtu ni mzima na hana hata hela? Hii hata wewe daktari utakufa bure kabisa.
Ni hivyo.
Utakufa tu. Hii ni kutumaliza Baba Njeri.
Utumia tu ukora kutafuta hiyo pesa. Eh?
Hii ni kutumaliza.
Ni mali yangu.
Unafuliza mtoto hapa kuniongelesha vibaya.
Hapana, ni mali yangu, rudisheni yote.
Mali ya nini? Hata nyinyi mtakufa tu.
Ni mali yetu, ni mali ya familia.
Hakuna mtu atakufa na mali yake, mtakufa.
Hata kama ni yetu,
Ni yetu.
Hiyo ni kunionea.
ni ya familia.
Endeni mutafute pesa yenu. Acheni kutumia uchawi.
Mtoto ndio hata walikuja kuolewa wapi, ako na mdomo hata kuliko mama yake.
Tosha, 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 tosha. Tumeelewana kesho pesa sifike mapema, si ndio?
Mimi naleta hizo pesa.
Utaleta, lakini daktari, nilikuwa na nia ya kukupenda na sikupendi.
Mam, mimi nitaleta hizo pesa.
Siwezi olewa na wewe daktari.
Mam, siwache kwanza.
Ay, ay. Twende nyumbani mwaletee hiyo, maletee, maletee akule wanone. Hata sisi tutakonda, hata nyinyi mtanona. Hiyo pesa ni nini? Pesa ni uhai.
Wakati ulikuwa unachukua mlijiuliza zilikuwa za nini?
Pesa ilikuwa imepangiwa.
Hiyo ni madharau.
Na mbona inakuuma?
Madharau daktari, daktari ulaniwe, ulaniwe, unakula
Nilikuuliza hapa hivi, unajua
Aya.
pesa za wenyewe na watoto wako.
Mam, siwache maneno mingi, mimi pesa nitawaletea, najua penye nitatoa pesa zingine.
sio mimi. Kwani pesa mimi mwenye
Huyu si ndo alikuwa anataka kulala hapa.
Ah, ndiye
amerudishiwa pesa si ni yule?
Eh?
alikuwa analia hapa.
Sio mimi nimerudishiwa pesa. Mimi sijarudishiwa pesa.
Hiyo ni
Mwenye amerudishiwa pesa ni Mama Njeri. Na pesa ambazo zilikuwa zake hii.
hii ni nini? Ni ya pesa ngapi hii kitu? Hii ni ya pesa ngapi?
Yeah.
Mnachukua pesa yetu hapa yote. Hiyo kitu ni ya pesa ngapi?
Ujue utarudi hapo.
Utatembea na hizi vitu kama hizi tu wewe.
Hiyo kitu ni ya pesa ngapi? Niambiwe.
Utarudi tu hapo hivi.
Utaletea pesa ngapi?
Mam, tulia, mimi ndo nimesema naleta hizo pesa.
Utaanza kukonda. Wewe utaanza kukonda, hiyo tumbo yako itarudi kuonekana. Utakonda vibaya. Hii rongi ujue mahali utatoa pesa ingine wapi ya kununua rongi kama hii.
Si ati mnagombana.
Hiyo ni hiyo mtoto daktari hana akili. Anasaje sema pesa iko kwa banki yote hapa?
Kwa hivyo ni urudi huku vile ulikuwa sawa, urudi basi.
Hapana, sirudi, lakini
Si ulisema uamshwe?
Eh?
Nasi amekuja na raha sana leo.
mimi nikuja na sasa utasileta saa ngapi?
Mambo yameenda mrama.
Mimi sitakuwa na sitakuja.
Nitawaletea asubuhi.
Sitakuji. Sitakuja.
Lakini si pesa zinakuja, si tumeelewana hivyo?
Sitamlete, sikuja kama siko na miguu.
Tuko na haja na pesa.
Mimi hii shughuli nimemaliza nikijua kuwa pesa sinarudi, na ndio sababu nilihusisha nani? Nilihusisha Brighton na nikawauzisha. Hiyo ndio kitu ambayo nilifanya.
Brighton ni kusema nini? Brighton tumkule ama tumfanye nini?
Tumeelewana?
Brighton ni nani sasa?
Na hii kiburi, mama jaribu kupunguza kiburi. Kitu ambayo inakusumbua ni kiburi.
Tuwezi sanya pesa yetu na ujanja yetu mkuja hapa urudi wewe daktari kukuja kuingilia
Wizi.
Mimi sijafanya, hakuna mahali nimeuzika ujanja wote na pesa.
maneno. Kwani huyu mwanaume akinyang'anywa hizo vitu akuwa na akili kwa kichwa?
Hiyo ni juu yake, hiyo ni juu yake, haikuwa juu yangu.
Hakuwa na akili. Wewe utakaliwa ni nimekwambia mbele ya mtoto wako utakaliwa mpaka dakika yako ya kukufa. Wewe au utazaa mwingine mtoto.
Hebu sikia.
Bora sijawekwa kwa chupa na nyoka kama nyinyi. Eh? Unanifungia kwa diaper. Nyinyi. Nilisema nitawagonga nyinyi. Wewe.
Nyinyi wewe unashinda umesema nyinyi nani na nani.
Ah, na wewe nikunyoe wewe.
Wewe nimenyamaza tu, nimesema nawaletea pesa yenu.
Ukae maabusu.
Mbona mnashinda mmenitafuta
Pesa
Chukua
Mbona mama yako
maneno?
bagi twende
anaongea na
utarudisha.
nyumbani. Hebu
kiburi?
Hiyo ni lazima utarudisha.
nipe hiyo bagi yangu.
Mbona kiburi ya mama yako?
Bana daktari ujue mahali utakuwa unapitia.
Kuanzia saa hii ninawafunika. Hakuna kitu yoyote ambayo itakayozungumzwa kitakao dhuru familia hii. Hii familia iko sawa, muendelee shughuli zenu za maisha, siendelee. Mama utarudi kazi yako ya kawaida, uendelee. Mzee utarudi kazi yako ya kawaida, msichana utaenda shule kama ilivyokuwa imepangwa. Kuanzia saa hii na hata kuendelea, nimewasafisha na kuwarudisha katika hali zenu za sawa. Shika fimbo nyinyi watatu.
Amen.
Unasema pesa utare.
Tulia twende, mimi nakuacha.
Mko sawa kuanzia saa hii.
Amen.
Acha kuangalia.
Ah, daktari, kazi wenye umefanya leo ni ya maana sana.
Kufa tu, utakufa. Wacha nikwambie, wewe daktari wewe, wewe daktari, daktari wewe. Wewe unapitia mahali siko wewe.
Nataka kuambia hivi, wachana na wazimu.
Nimekwambia hivyo.
Ah.
Wewe nitakutafutia wanaume wangu wote wewe.
Mtu akiwa wazimu,
Wewe daktari, haki ya Mungu wewe.
mtu akiwa wazimu, msishindane na wazimu.
Utaniona unijui. Unijui wewe.
Unaona? Mama, lazima huyo mama atachanganyikiwa kwa sababu ile maisha ambayo alikuwa amezoea kukaa, sasa hiyo maisha inatolewa. Unaona? Walikuwa wamezoea kukula vitu za bwerere, walikuwa wamezoea kukula vitu ambazo hawajatolea jasho. Sasa zinaanza kutoka.
Kweli.
Mimi ile kitu ningependa kuambia nyinyi familia, especially Baba Njeri, Mama Njeri, huu ni wakati mwema wa kuenda mkae mreflect. I hope Kila mmoja anajua the meaning of kureflect.
Kweli.
Eh.
Sit down and reflect your life.
Mm.
This is the family. You have got any other family apart from this one. Are you listening?
Mm.
This is the only family you have. You have been looking for second born for long. And I told you yesterday the consequences ya kutokuwa na the second born.
Yes.
The issue was that lady.
Mm.
Kweli, tuliona.
So you go sit down, reflect, plan for your family, and make sure whenever you need anything,
Yes. Yes.
Mm.
just combine your life with God.
Yes.
Kweli.
There is nothing human being will do ukikosa kumuhusisha our heavenly Father, you will not succeed.
Mm.
Kwa sababu kila kitu ambacho unachofanya binadamu anaangalia, anamulika, leo umeamka aje, leo umekula nini,
Kweli.
Mm.
utaishi aje. Hiyo especially now kwa hii mambo ambayo yametendeka hapa hivi, kila mtu ako macho, anataka kuona what next.
Eh.
The next move ni mtoto arudi shule, you go back to your normal life, you go back to your job,
Mm. Yeah.
Yes.
na maisha iendelee.
Mm.
But before that, tunataka kuona shamba mlioinunua,
Kweli.
Eh.
na kutoka hapo kuna mengine pia yatajifichua, kwa sababu vile ambavyo tunavyoendelea kuenda ndio mambo yanaendelea kujitokeza.
Mm. Eh.
So the end of the day, ukweli utabaki kuwa nini?
Kweli, kweli.
Ukweli.
Kwa kweli.
Na mtoto mrudi kwa shule, ongea na walimu, wajue kama atarudi katika, alikuwa second what?
Na ni mwerevu sana. Hmm?
Second year.
Second year.
Mm.
Kama atarudi pale second year ama atafanya namna gani.
Mm.
So that's up to you. But mimi ile kitu nawaambia, kuanzia saa hii mnatembea kwa chini ya fimbo ya Musa.
Ah, asante sana.
Hakuna uchawi wowote ambao utakaotumwa usimame kwenu.
Mm. Mm.